Na licha ya shule kufunguliwa kwa muhula wa pili kuanzia jana, shughuli za masomo hazikuendelea katika shule kadhaa kaunti za Kisumu na Siaya. Hii ni kutokana na kuwa baadhi ya shule ziligeuzwa kuwa makao ya muda kwa waathiriwa wa mafuriko. Baadhi ya waathiriwa hao sasa wakiagizwa kutafuta sehemu mbadala kutoa nafasi ya masomo ili kuendelea. Laura Otieno anaarifu.
Taswira katika shule ya msingi ya Umbaka eneo la Nyando kaunti ya Kisumu ni kama hii. Wanafunzi hawa wakijisitiri chini ya mti huku walimu wakiendeleza masomo katika siku ya kwanza ya muhula wa pili. Hata hivyo, ni 20% tu ya wanafunzi waliofika hapa leo. Madarasa waliotarajia kutumia yakisalia mahame, kwani kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii, madarasa haya yalikuwa makao ya waathiriwa wa mafuriko na sharti yanyunyuziwe dawa na kunadhifishwa kabla ya wanafunzi kurejea humu.
Madarasa yetu pia hayako katika hali nzuri sana. Tunahofia kwamba watoto wetu tukiwaingiza huko ndani wanaweza kupata magonjwa. Mazingira ya shule pia si masafi sana.
Pembeni, familia ambazo zilihama makwao baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake zilisalia bila makao kwa mara ya pili, huku baadhi yao wakiamua kujisitiri na majirani wakisubiri viwango vya maji kupungua majumbani mwao.
Kuna chakula, maji yalienda na uniforms, bags za watoto, ng'ombe, akina kuku. Tuko na problem mengi sana.
Katika shule ya msingi ya Uhembo, kaunti ya Siaya, zaidi ya watu 300 pia waliondoka shuleni humo ili kutoa nafasi kwa masomo kuanza rasmi kwa muhula wa pili. Baadhi ya waathiriwa walijisitiri katika nyumba hii kuukuu iliyoko kando ya shule wakiendelea kutafuta sehemu mbadala ya kuhamia. Mwalimu mkuu wa shule hii Charles Ragena anasema ni 20% tu ya wanafunzi walioripoti shuleni Jumatatu.
The space within the church is not so big, and we cannot have them here during the day. We still give space that if evening arrives and the learners have retreated home, they can still come back here and sleep and then go back to the church during the day.
Jumla ya watu 362 wakiwemo kina mama na watoto wachanga 53 wanahitaji msaada wa dharura wa vyandarua kutokana na ongezeko la mbu katika eneo la Alego Usonga. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.